Kama ndio mara ya kwanza umeingia katika channel hii, naomba nikuombe ubonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa memba wa kudumu wa channel hii. Channel hii inazungumza mambo matano katika maisha ya mwanadamu. Unaweza ukabenefit yote matano au moja au mawili ambayo utaona yanakufaa. Na video zote katika channel hii imelenga katika maeneo hayo matano. Eneo la kwanza ni eneo la mahusiano, ndoa, familia, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa familia hii nzuri kabisa ya kupenda kujifunza na kukua na kubadilisha maisha yetu positively. Naomba leo nikufundishe topic ambayo inalenga mahusiano, ambayo inasema aina tatu za mahusiano. Ya kwako yako wapi kwenye haya? Nataka nikupe aina tatu za mahusiano, alafu ujiulize wewe mwenyewe, ya kwangu au ya kwetu yako wapi hapa? Ikiwezekana kama mnaangalia video hii na mpenzi wako, baada ya kutazama mjiulize, ya kwetu yako wapi? Sisi tunajiona wapi? Kwa sababu lazima mpo katika haya matatu, hamwezi kukwepa. Mko wapi? Kama vipi, mtumie mpenzi wako link, mwambie naye asubscribe. Alafu ukimtumia link mwambie, hebu angalia hii video, sisi tuko wapi? Unatuona wapi? Tunajiona wapi? Au unaona sisi tuko wapi katika mahusiano haya? Aina ya kwanza mahusiano yanaitwa the dependent relationship. The dependent relationship. Kwa Kiswahili tunasema mahusiano tegemezi. Mahusiano tegemezi. Mahusiano tegemezi ni yale mahusiano ambayo mumeegemeana. Huwezi kufanya chochote bila yeye. Huwezi kujisimamia bila yeye. Huwezi kufikiri umependeza mpaka akwambie umependeza. Huwezi kufikiri unaweza kufanya mpaka akwambie hilo unaweza. Na akikwambia huwezi, huwezi kufanya kitu chochote. Akikwambia mimi sidhani kama unaweza, hujiamini tena. Yeye ndio ana determine confidence yako na wewe ndio una determine confidence yake. Yaani maana yake maisha hayaendi bila yeye na ya kwake hayaendi bila wewe. Hayo ni mahusiano ambayo sio mazuri kwa sababu ni dependent relationship. Mtu mmoja aliyefanyia tafiti ameyasema haya ni mahusiano ambayo yanawakilishwa na letter A au herufi A. Ile A imeegemeana namna hii, zile nguzo zake mbili. Akiondoka mwenzako unaanguka. Hawa ndio wale watu ambao hawawezi hata mtu kusafiri, anataka aegemee kwake hivi tu, hawezi. Utafikiri ni mapenzi wanafatana, kumbe ni kwamba ni tegemezi, ambayo it is not good kwenye mahusiano. Mahusiano namba 2 yanaitwa interdependent relationship. Interdependent relationship. Haya ni mahusiano ambayo kwa Kiswahili nimeapa jina mahusiano tegemeano. Mahusiano tegemeano, sio tegemezi, tegemeano. Haya ni mahusiano ambayo kila mmoja anajimudu mwenyewe. Wanapokutana kwenye mahusiano wanapendana, wanasapotiana, na kila mmoja ana skills za kujisupport mwenyewe ili aweze kusupport mwenzake. Haya ni mahusiano ambayo mmoja hategemei furaha ya mwingine, ila kila mmoja ana mazingira na skills za yeye kuwa na furaha, ili wakifika pamoja washirikishane furaha zao, wawe na furaha kwa pamoja. Haya ni yale mahusiano ambayo mmoja anajipenda na wakikutana wanapendana, mmoja anajijali na wakikutana wanajaliana. Yale ya kwanza, kila mmoja hajijali mpaka mwenzake awepo, kila mmoja hajipendi mpaka mwenzake awepo. Haya mnajimudu wenyewe na mkikutana mnamudiana. Inawezekana kabisa mmoja akasafiri akawa mbali na bado wanaweza kusustain. Na haya ni yale mahusiano yanapotokea mkaachana, hufi wala hutaki kujiua, kwa sababu bado maisha yanaendelea bila yeye. Sio kwamba huumii, lakini bado unaweza ukawa stable yule mwingine akiwa hayupo, na ukajua skills za nini cha kufanya. Haya ni mahusiano ambayo wataalamu wameyafananisha na letter M, yaani ni zile M. Kila mmoja amesimama, lakini kuna mikono inayowaunganisha na mnatembea kwa pamoja. Haya ni mahusiano ambayo ni recommended kwa wengi kuwa nayo, yana mafaida kubwa sana. Na mahusiano aina ya tatu au aina ya mwisho yanaitwa mahusiano independent, au tunaita the independent relationship. Mahusiano independent, kwa Kiswahili tunasema mahusiano ya kibinafsi. Hawa ni watu ambao wamesimama wawili, Kila mmoja ana biashara zake, kila mmoja ana mambo yake, kila mmoja ana mind his or her own business. Wapo hapo tu kwa sababu ya mahusiano, lakini kila mmoja ana maisha yake. Hujui nini kinaendelea kwake, hajui nini kinaendelea kwako. Usinifuatilie, tusifuatiliane. Tuko hapa tu kwa sababu ya kitu kimoja, labda ni sex. Tukimaliza kila mtu kwake. Ndio imetukuta tumeoana, lakini mambo yetu binafsi kila mtu. Usifuatilie hela yangu, usifuatilie mahusiano yangu, usifuatilie na mkopo, usifuatilie na nini. Sisi tulee watoto, wewe ni mke na mume, sisi ni mke na mume. Mambo ya mahusiano yetu hayahusiani na maisha binafsi. Mimi na marafiki yupi yupi rafiki yangu, hayo hayakuhusu. Mnaweza kuwaona watu wa hivi wako pamoja, lakini hawako pamoja. Na mnajihisi mko pamoja, lakini kiukweli ni kwamba hamko pamoja. Me is me, you and you, you is you. Hayo ndio mahusiano ya kibinafsi. Haya mahusiano this is not recommended. Ni mahusiano ambayo yanasumbua sana na yanaleta tatizo na stress sana kwenye mahusiano, kufuatana na nature ya mahusiano haya. Hebu baada ya kuyaelewa, muulize mpenzi wako, si tuko wapi? Au kama umejitambua, naomba nikuulize, uko wapi katika haya? Naitwa Dr. Chris Mauki. Okay. Unatamani wengi wamefanya makosa kwa kushindwa kufahamu mahusiano haya, wafanye nini kubadilisha, warekebishe wapi? Na wengi wamejikuta wameendelea na makosa hayo mpaka wameingia kwenye ndoa. Sasa ili usirudie makosa hayo, hichi kitabu kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa, kitakupa majibu mengi zaidi na nini ufanye, wapi urekebishe na faida zake. Yamkini mastresi yamezidi kufuatana na mahusiano mabovu ulionayo, au kazi, au biashara, au stress za maisha, au malezi, lakini una stress kubwa, basi kitabu hichi cha stress au msongo wa mawazo kitakusaidia. Lakini kama una changamoto zote za kimalezi au unatamani kuongeza mbinu za kulea watoto wako katika hali chanya na bora, kitabu cha Malezi Yenye Tija. Vitabu vyote vitatu vinafika mkononi mwako ndani ya masaa 24. Mkononi mwako kila pembe ya Tanzania hii. Piga 0769 112 116, 0769 112 116. Mungu akubariki.